Kaka. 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 Vipi? Uko sawa?
Nipo sawa. Nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota nimepata ajali ya pikipiki.
Lakini kaka, huwa unaniambia ndoto hazina maana yoyote. Hivyo hata wewe usiwe na wasiwasi, hiyo ni ndoto tu.
Sawa. Kaniletee maji ya kunywa. Kingu! Kingu! Njoo haraka sana. Hii picha umeitoa wapi?
Hapana. Aliangusha hela yake, ikamsaidia kuiokota. Kipindi anatoa waleti ndio hii picha ilianguka. Kwani kuna tatizo gani kaka?
Huyu katika hii picha ni wewe. Najua sikuweza kukupiga picha wakati nimekuokota, hivyo hauwezi kutambua taswira yako ya utotoni.
Ina maana nimekutana na baba yangu, lakini hatukujuana. Nilikuwa naomba angalau siku moja nikutane na wazazi wangu. Leo nimekutana naye, lakini hatujajuana.
Usijali mdogo wangu. Hii inamaanisha wazazi wako wapo karibuni sana, hivyo siku si nyingi utakutana na wazazi wako. Jikaze.
Bigi, ina maana haukomi. Unataka siku uje kutufia humu ndani utupe kesi, si ndio?
Mbona unafika mbali ndugu yangu? Mimi nimekuja kumuona Hawa tu.
Usione vinaelea ujue vimeundwa. Mimi kamshahara kangu najimeki kwa ajili ya kumpendezesha Hawa, unakuja wewe tu mtu from nowhere, from for which, from for that, I need like now eti namtaka Hawa. Which is which, my friend? I don't which like which. Are you serious?
Kipala, mimi nimemletea matunda tu Hawa. Kwani shida iko wapi?
Kwa taarifa yako, jimbo limechukuliwa. Acha kampeni zako. Nipo DC Kipala na limiliki sasa. Kwa hiyo unaweza ukaenda.
Kipala, kuna nini kinaendelea? Hivyo mwanaume una matatizo gani? Ni mara ngapi nimekwambia sitaki omba omba kwenye nyumba yangu? Una nini wewe chokola?
Dada, nimepita mara moja tu kuja kumpa matunda ndugu yako. Na pia nilikuwa na mazungumzo naye. Sina jambo jingine.
Sawa. Naomba.
Utampatia Hawa. Utamwambia hiyo ni kama shukrani juu ya wema wake kwangu. Na pia utamwambia kuwa nina mazungumzo naye kama atakuwa na muda.
Unahisi tunakosa hela kununua matunda humu ndani? Eti kikaragosi. Kwanza unatuchukuliaje sisi wewe? Kipala, naomba huyu mbwa umtoe dakika moja sasa hivi, la sivyo utaondoka naye.
Suzi, inatosha. Bigi, kuwa mwelewa ukiambiwa kitu. Utakuja kupigwa bunduki ufe wewe. Usikanyage katika nyumba za watu. Atoka. Toka.
Akikupa ukilema, anakupa na mwendo. Limenitoka jino, ya nini nifiche pengo?
Ah, kwema. Tulikuwa katika majukumu yetu ya mikazo. Ah? Hivi unatumia? Not kwa zote. Jana ndizi nina mwaka. Kwa nini Bigi asiwe anakuja kila siku? Mfano kesho akaja na maepo, kesho kutwa maembe. Mtanenepa.
Oya Bigi, njoo kichao wangu. Sema nini mwanangu? Kama vipi tuongee buku basi hapo kichao wangu.
Hebu nisikilizeni. Watu tumeshavurugwa na watu huko tulipotoka pamoja na maisha yetu. Sasa naomba msinichanganye na nyie.
Wewe kibonge madevu, sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani hiyo buku unamaanisha hii kupita hapa. Namaanisha ushuru wa njia.
Kwa hiyo mnachukulia poa sana nguvu ya buku, si ndio? Yaani kirahisi rahisi, yani mnataka pesa. Sasa mimi napita na pesa si wapi, na hakuna kitu ambacho mnaweza kunifanya.
Oya sikia mwanangu, si wenyewe tumevurugwa kama wewe kichau wangu. Si unajua zile? Tumeshakwambia toa buku mwanangu afu penya hivi. Mbona maneno mengi kichau wangu? Au unataka tafutane mabara?
Oya kibonge madevu. Wewe tipwa tipwa. Sikia nikwambie kitu kimoja. Sisi ndo namba 26, sisi ndo 45. Hatuchekeshi. Yaani sisi tunachekelea maovu yani. Hiyo buku unatoa utoi?
Yaani hiyo 45 pamoja na 26 mnapata 71. 71 ni namba yangu mimi, namba kubwa. Kwa hiyo nyinyi hamwezi kunifanya chochote.
Eh?
Baby, kuna haja gani ya kuyaleta hayo matunda? Mimi siwezi kula kitu alichoshika yule ombaomba.
Suzi, yule jamaa alikuja kwa ajili ya ndugu yako. Na kwa nini umeshindwa kumkaribisha ndani? Na umeshindwa kuyapokea matunda ukaona nusu ukaamua kuyatupa, si ndio?
Mpenzi, tuliza jazba. Kwani Abi ni nani mpaka unanikolomea kiasi hiko? Yule si ni ombaomba tu. Alafu tumeanza lini kula chakula cha jalalani?
Suzi, mbona unadharau sana? Aliyekwambia Abi ombaomba ni nani? Eh? Yule ni mwanaume kama wanaume wengine. Alafu sikuwahi kujua kama una roho ya hivyo.
Especially mimi sitaki watu kama Abi hapa nyumbani kwangu. Wengine wana magonjwa, wana mabalaa, nuksi kama zote. Na huwa akijaga hapa kama ananiletea nzi nyumbani kwangu.
Bosi, unataka ya matunda? Acha niwapelekee wagonjwa hospitalini.
Huyu na Hawa itakuwa amelogwa sio bure. Wanamuona Abi wa thamani sana.
Kaka, naona sikuelewi. Toka ulivyorudi haupo sawa kabisa. Yaani umekasirika muda wote.
Tena umenikumbusha. Kuanzia sasa sitaki kusikia kitu chochote kile kuhusiana na Hawa.
Kwani kuna nini kaka?
Kingu, watu matajiri wanadharau sana. Ukiwa na pesa usimdharau mtu yoyote yule, hawe maskini au tajiri.
Najua binadamu wote tupo sawa, hata kama maskini.
Katika siku ambayo nimemlaumu Mungu na huu maskini wangu, basi ni leo. Yaani ningekuwa na pesa ningenunua ile nyumba pamoja na watu wote waliokuwepo mule ndani, pamoja na kile kimlinzi chao.
Kaka, watu hawanunuliwi.
Ukiwa na pesa unaweza kununua kitu chochote kile, hata nchi ukitaka.
Inaonekana leo kuna mtu amekukera kweli.
Mume wangu, ni kweli kabisa umeamua kwenda mtaani kuitafuta hiyo picha?
Sina picha nyingine zaidi ya hiyo. Lazima niende kuitafuta.
Sawa, lakini mtaani wanapita watu wengi, hasa hasa watoto. Wakiiona wataichukua na kuichezea ama kuichana kabisa.
Unachoongea ni sahihi, lakini siwezi kukaa tu hapa bila kwenda kuitafuta. Acha niende. Nitamuuliza ule dogo, huenda atakuwa aliona.
Sawa. Siwezi kuruhusu mtoto apatikane. Na kama akipatikana, mwanangu hatopata mali yoyote. Na isitoshe, hawezekani kuwa hai kwa sababu nilimtupa kabisa vichakani.
Pasa. Pasa.
Asa. Vipi, mbona kama hauko sawa?
Ni Tony. Nilimwacha hapa kibarazani wakati nasindikiza wageni. Lakini cha kushangaza nimerudi, Tony hayupo. Na kibaya zaidi, milango yote nilikuwa nimeifunga. Sasa sijui atakuwa ameenda wapi.
Umejaribu kuulizia labda kwa majirani?
Yaani hapo unavyoniona ndio nilikuwa naongea na watu. Kila ninayemuuliza anasema hajamuona. Hata sielewi, yani sielewi.
Lakini huenda kama ameenda kucheza, atarudi baadaye.
Tony sio mtu mzima kusema kwamba labda anaweza akaruka ukuta. Nimefunga milango alafu unaniambia tarudi jioni. Yaani nazidi kuchanganyikiwa.
Sawa, ila usijali, Tony atapatikana tu. Usiwe na wasiwasi.
Naona ameamua kuonge matunda yangu.
Habi, najua haikuwa sawa kwa alichokufanyia. Samahani sana ndugu yangu. Naomba tuzungumze.
Sijui kama tuna cha kuzungumza kati ya mimi na wewe.
Unajua Suzi ni mwanamke mstaarabu sana. Leo sijui amepatwa na nini. Nahisi hakuwa kwenye mudi na ndio maana amekufanyia vile.
Ni mwanamke mstaarabu, sio? Haya bwana, kwa sababu sina haja ya kujishughulisha naye. Na kuhusiana na hayo matunda, unaweza kuchukua tu.
Nimeona badala ya tupwe ni bora niyachukue na wapelekee wagonjwa hospitali. Hivyo usichukulie kama msaada kwao.
Sawa,
Samahani, nimesahau jambo. Vipi, dogo yupo? Maana nilikuwa na shida naye.
kwa ajili ya namba ya Hawa, sio?
Oh, kumbe alikwambia mazungumzo yetu.
Hauna haja ya kumsumbua mdogo wangu. Kama unataka namba ya Hawa, mwambie Suzi akupe, kwa sababu ni mtu na dada yake, kama ulikuwa hujui.
Ndugu yake?
Hapana, nimetoka kidogo. Nimekuja kuangalia kiwanja changu. Nataka kujenga nyumba nyingine. Usijali mpenzi. Nikitoka huku nitakwambia. Sawa mpenzi. Sijaja na gari, hivyo nitakutumia location ili uje unichukue. Nakupenda.
Abby, naomba unisaidie. Nisaidie.